La ghorofa 20 lilijengwa na Wachina kama zawadi kwa umoja huo lililogharimu dola milioni 200 na lilifunguliwa 2012. Kwa mujibu wa Le Monde, data zimekuwa zikigurishwa usiku usiku kutoka jengo hilo hadi katika mitambo ya sava za huko mjini Shanghai. Balozi wa Uchina katika Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika amekana vikali madai hayo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu wanne wamefariki na wengine kuachwa bila makazi baada ya moto kuzuka usiku kuteketeza mtaa mmoja wa mabanda hapa mjini Nairobi karibu na mtaa wa Lang'ata. Mikasa ya moto ya mara kwa mara imekuwa ikiwasababishia wakazi wengi madhila, huku serikali ikisuasua katika kukabiliana na majanga kama hayo. Baadhi ya waathiriwa wamemwelezea mwandishi wetu David Wafula madhila wanayoyapata.
Sina kitu yote nimeokoa, documents zangu, mali yangu pia imeungulia hapo, yani imeniadhiri tu kabisa.
Na nafahamu kwamba umeweza kupoteza mtu wa familia kutokana na huu moto.
Alikuwa anajaribu kuokoa maisha yake, moto ikamzidi.
Sisi ndio ile sasa tunaenda kuanza kuitwa walala hoi, ndio kama sisi sasa. Maanake vitu mingi sana nimetafuta kwa jasho, kwa nguvu, alafu kisha nimtendea kitendo kama hichi. Watoto sasa hawana mahali pa kulala, hawana kitu cha kukula, tuko hivi hivi tu.
Moto ulikuwa unakimbia huko chini kwenda kuzima huko, pande ingine imewaka. Mkikimbia zaidi ya juu, pande ingine imewaka, tukapoteana. Hata watoto hatujui mahali wako. Hata maziwa nimepewa, hata kuangalia mtoto mwenye amechomekewa nimpatie akunywe, sio mimi nikunywe. Kwa ufupi tumeumia.
Na BBC leo inazindua matangazo mapya ya kila siku ya idhaa tatu mpya: Amharic, Oromia na Tigrinya. Matangazo ya redio ya idhaa hizo tatu zitakuwa zikipeperushwa habari kwa Ethiopia na Eritrea pamoja na taarifa za kieneo na kimataifa. Na wakuu wa BBC leo watakuwa wakitoa ufafanuzi kuhusu upanuzi huu wa huduma zetu. Caroline Korobia anasimamia kitengo cha lugha ya Kiswahili, anatudokezea mambo yatakavyokuwa.
Kuzinduliwa kwa redio kwa lugha za Afan Oromo, Tigrinya na za Amharic ni hatua kubwa sana na ya kihistoria kwa idhaa ya dunia ya BBC. Na hii ni kwa sababu kwa mara ya kwanza wasikilizaji wetu kutoka nchi za Ethiopia na Eritrea wataweza kupata matangazo yetu moja kwa moja kila usiku kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 za usiku kupitia mfumo wa shortwave na vile vile kupitia dijitali. Na mbali na habari za kuaminika, pia kutakuwa na mafunzo ya Kiingereza kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na hii yote ni katika jitihada za BBC kuwafikia wasikilizaji wengi zaidi kupitia njia zote zile kama vile redio, Facebook na pia kwenye mtandao. Kwa hivyo ni hatua kubwa sana na ya kihistoria.
Hii ni BBC.
Msikilizaji, unaweza kushiriki katika matangazo haya kwa kutoa maoni yako. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba hii ukianza na alama ya kujumlisha 447786202005.
Asante sana Jamhuri mwa Vyombo kwa taarifa habari za ulimwengu. Unaendelea kusikiliza matangazo haya na kujia kupitia redio wa shirika na internet bbcswahili.com. Kadhalika unaweza kuyafuatilia moja kwa moja kupitia ukurasa